Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wa salatullahi wa salamuhu ala habibihi al-Mustafa Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ulil hidayati wal wafa. Amma ba'du, ahibati fillah, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza al-muttaqun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ahibati fillah, tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila sampuli ya neema aliyotuzawadia, hasatan ambayo itakuwa unwani ya hutuba yetu ya leo, kutuzawadia neema ya Kiislamu ambayo faqa kullu neema, neema ya Kiislamu ambayo kwamba faqa kuwa juu ya neema zingine zote ambazo kwamba kwa macho yako utaona kwamba umepewa neema. Alhamdulillah, yote haya ni zawadi na taufiki katika hidayah mpaka tukakusanyika sehemu patakatifu kama hapa, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kabuli ibada zetu insha Allah. Tuko katika sehemu patakatifu, siku tukufu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu atuambia, inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'ah faakthiru alayya min as-salati fa inna salatakum ma'rudatun alayya, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ndio katika hadithi nyingine pia asema, khairul biladi ila Allahi masajiduha wa sharrul biladi ila Allahi aswaquha. Ndugu zangu, hadithi hizi mbili ambazo tumezisoma zaonyesha dhahiri ya kwamba sisi tuko katika sehemu patakatifu na tuko katika siku tukufu. Na ikiwa tuko katika siku tukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, faakthiru alayya min as-salati, fanyeni wingi kunisalia mimi, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwa sababu swala zenu naja kuonyeshwa. Kwa ibada kubwa ambayo inatakikana tuifanye katika siku ya leo, siku tukufu, ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia katika ibadati zingine ni kusoma Suratul Kahfi na sura zingine ambazo kwamba zimekuwa ni mustahabu kuisoma katika siku ya Ijumaa. Tukivuka huko katika unwani tuliyosema siku ya leo itakuwa ndio yenye kutuongoza ni kuhusiana na ubora wa Uislamu. Ndio maana ukitaka kujua hii dini imekamilika ni pale Mayahudi walipomjilia Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu wardahu, wakimwambia inna ayatan fi kitabikum, kuna aya moja ambayo iko ndani ya kitabu chenu, lau unzila fina, lau hiyo aya ingeteremshwa kwetu sisi, inna ayatan fi Iliyoteremshwa sisi kwetu sisi tungelifanya siku iliyoteremka hiyo aya ni siku ya Eid. Ndio Sayyidina Umar akauliza ni aya gani? Wakasema ni aya iliyo katika sura Tauba, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ndio Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu wardahu akajibu akasema kwamba wa inni la a'lamu, wallahi mimi natambua zaidi siku iliyoteremka na sehemu palipoteremka. Siku iliyoteremka ni siku ya Eid, siku ya Arafa, na sehemu palipoteremka ni katika uwanja wa Arafa. Hii aya ukiichunguza vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupatia Uislamu 100% kwamba iko kamili. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum, wallahi leo, al-yawm, leo, akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizieni neema zangu, neema yangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimewaridhieni kwamba Uislamu ndiyo dini. Kwa hiyo hii aya mpaka Mayahudi wameitambua kwamba ni aya kubwa, lakini Waislamu wanaitambua zaidi kwamba hii aya imeteremka katika siku tukufu, pahala patukufu, alioteremshiwa ni mtukufu katika ibada tukufu. Lakini wako wapi? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, wenyewe wako wapi? Wa atmamtu alaykum ni'mati, wenyewe wako wapi? Wa raditu lakum al-islam dina, wenyewe wako wapi? Tumebakia kumfuata Ronaldo, Messi, sijui nani, watu wa magharibi ambao tumepewa kitu kilichokamilika, tumepewa kitu ambacho kwamba kimeridhiwa na mwenyewe, kitu ambacho kwamba kimetimia, lakini tumebaki kuchezea Uislamu. Tumefanya Uislamu ni kama kitu cha kupitia kwenda kupata malengo yake mtu. Mara nyingi ndugu zangu, twaghafilika hapa kwamba mimi naitwa Muhammad, mimi naitwa Abubakar, mimi naitwa Said, mimi naitwa Umar, mimi naitwa Uthman. Basi yani maana yake mimi ni Muislamu. Alislamu bila amal la yakunu alislamu. Muislamu pasi na kuifanyia kazi hauwi Muislamu huo. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Tufanyie kazi Uislamu, maana ni neema kubwa sana. Lau neema hii itawekwa katika mizani kupimwa, taban neema ambayo itashinda neema zingine zote. Lakini sisi tumefadhilisha vitu vya mali, tumefadhilisha vitu ambavyo kwamba havistahiki kulinganishwa na Uislamu. Angalia vijana wetu wanavyoinukia siku hizi. Utamwona kijana amekata nywele ndivyo sivyo, amevaa suruali ameweka chini ya makalio, amepasua pasua na kuitoboa toboa, amevaa Nguo ambayo haieleweki mwelekeo. Ukimuuliza anakuambia mimi umuone wewe Diamond vile yuko bana, umuone wanamhitaji Lavalava vile anavyovaa, umuone wanamhitaji, yani wale viigizo vyao ni wale waimbaji. Mtu kwa mfano, kuna wakati wa World Cup ile, kuna wakati watu hawapatikani ndani ya msikiti. Ukichunguza vizuri, kumbe watu wako wapi? Wako kwenye masinema wakimsherekea kina Messi, kina Cristiano, kila halumajana. Wakati Mwenyezi Mungu anakuita ndani ya msikiti, akakuwekea mtu ambaye atakunadia tena mara tano, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ikikwambia haya ala salah, haya ala alfalah, anakuita njoo upate ukufaulu, njoo kwenye swala. Wewe unabadilisha ana haya, wewe badala kujibu mwito, wewe uko katika haya ala Pogba, haya ala Messi, haya ala Cristiano. Wewe unakuwa Uislamu, hiyo inakuwa ni dini, hiyo inakuwa ni neema iliyotimia kweli, ndugu zangu Waislamu? La hasha, lazima tufanye kazi Uislamu, ndugu zangu. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Waman kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Subhanallah. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amemaliza, ametimiza, ameeleza, amekamilisha kila kitu. Lakini wako wapi wale? Tumerudi tu kufanya mambo ambayo kwamba yanaridhisha nafsi zetu na kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama Mwenyezi Mungu atuambia, waman yabtaghi ghayra al-islam dina, yeyote yule ambaye kwamba atatafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, mtu huyo hakubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa fil akhirati min al-khasirina, na mtu huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika uwanja wa mahshari, katika fanyiwa hisabu, yeye atakuwa ni min al-khasirina siku ya Kiyama. Kwa hiyo Uislamu mtu akiufuata vizuri, yeye atakuwa ni minal faizina mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama mtu atakaotafuta mwenendo, atakaotafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, yeye hakubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu asipokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atakubaliwa na nani mwingine? Ndugu zangu, falan yuqbala minhu, mtu huyu lan yuqbala minhu, hatokubaliwa. Hal thuwiba al-kufaru ma kanu yaf'alun. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia hal thuwiba al-kufaru, hakika je, watalipwa makafiri waliopinga dini ya Mwenyezi Mungu, ma kanu yaf'aluna, waliokuwa wakiyafanya. Faqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Watu ambao si Waislamu, la yuqbala minhum, hawatokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wataswali, wao watatoa zaka, wao watatoa sadaka, wao watafunga, hawatokubaliwa mbele ya Allah Mtu ambaye hajamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala analipwa hapa hapa ulimwenguni. Akitoa sadaka, unamwona mtu anajenga magorofa makubwa makubwa kwa sababu hataki kupatiwa huko, anapewa hapa. Ndugu zangu, inna dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu. Kwa ndugu zangu, lazima tufanye kazi Uislamu wetu, maana tuko na kitu kilichotimia, tuko na kitu kilichokamilika, tuko na kitu ambacho kimeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukienda kinyume, tutakuwa min al-khasirin wal iyadhu billahi min dhalik. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala tukimalizia atuambia wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas. Sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tulamwamini Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzawadia akatupatia certificate kwamba sisi ndio shuhada. Hii ni certificate Mwenyezi Mungu atuambia kwamba yeye ametupatia sisi umma wa Kiislamu ambao umemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, litakunu shuhada ala nas. Tukiambiwa wasat, wasat ni adala, yani sisi ndio watu ambao wako sawa, ambao mtumi wetu ni mtumi yuko sawa, ibada zetu ziko sawa, kitabu chetu kiko sawa, dini yetu iko sawa, kila kitu chetu kiko sawa. Lakini ndugu zangu, inasikitisha sana wakati sisi tutafuata mila ambazo kwamba hazihusiani na Uislamu wetu, tutafuata mienendo ambayo kwamba itakuharibia dini yetu, tutamfuata mtu ambaye kwamba anatuelekeza pabaya, ambao ndugu zangu, tukiangalia umma pale ulipofikia ni hatari sana. Hawa vijana wetu wadogo wadogo, imagine, yani wanapelekwa katika hali ambayo kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu. Kijana wako anapoenda huko kusoma, akirudi jioni muulize umeenda kufundishwa nini? Vijana wanaenda